Naam, kunasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Masisi, M23 wakiona cha mtema kuni kwa kuvamia kambi za Wazalendo. Luvungi, William Amuri Yakutumba, bila Mungu kama leo hatuko hapa. Kinshasa, ili kupata amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuwaondoa makamanda Kinyarwanda ndani ya jeshi la FARDC.
545.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kuwa kwanza kupata matukio mengine ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Masisi, ambako M23 wakiona cha mtema kuni kwa kuvamia kambi za Wazalendo. Mapigano makali yalizuka mapema tarehe 4 asubuhi majira ya saa 11 kati ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF dhidi ya Wazalendo katika vijiji kadha wa kadha ndani ya groupment ya Mufyunyi Kibabi inayopatikana tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yamepelekea mamia ya wananchi kukimbia makazi yao na hivyo kuogopa hali ya utovu wa usalama. Kulingana na vyanzo kutoka katika eneo hilo la mapigano ni kwamba vita ilizuka mapema alfajiri ya saa 11 za asubuhi, ambako milio ya risasi jepesi pamoja na mizito ilisikika ndani ya vijiji vifuatavyo: Katovu, Kaloba, Mungoti pamoja na Katunga ambavyo vinapatikana katika kitongoji cha Katoi, huku wananchi wakishtukizwa na milio hiyo ya risasi na hivyo kufanya kuishi katika wasiwasi mkubwa na kukimbia makazi yao. Magaidi wa M23 ndio walioanza kuzivamia kambi za Wazalendo kwa lengo la kutaka kuchukua maeneo hayo. Kambi ya Wazalendo ambayo ni kikundi cha Patriote Resistant Congolais ambayo ni Pareco, hivyo kusababisha mapigano kuzidi kuwa makali na Wazalendo kujihami na kuwakunguta vizuri magaidi wa M23. Magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 wanadai kuanzisha mashambulizi hayo kwa ajili ya kuwatafuta FDLR. Ndani ya sekta nyingine tarafani Masisi, angalau utulivu umeweza kuonekana hiyo siku ya Jumatatu asubuhi ndani ya kijiji cha Kalembe, groupment ya Bashali Mukoto inayopatikana katika mpaka wa Walikale pamoja na Masisi. Hali hiyo imefanya angalau wananchi kuanza kurudia makazi yao baada ya Wazalendo kudhibiti maeneo ambayo yalikuwa yakishikiliwa magaidi wa M23. Vyanzo vingine vinaeleza eneo la magaidi wa M23 lilivamiwa majira ya saa 2 za usiku ya hiyo tarehe 4 za mwezi wa 8 2025, ambako Wazalendo waliweza kuvamia kambi hiyo ya magaidi wa M23 na hivyo kusababisha hasara kubwa kwa magaidi wa M23. Hii ni Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, turudi jimboni Kivu ya Kusini ndani ya kijiji cha Luvungi, William Amuri Yakutumba, bila Mungu kama leo hatuko hapa.
William Amuri Yakutumba, kiongozi wa CNPSC na ambaye pia ndiye mratibu mkuu wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, kusini mwa Kivu, akiwa kwenye mkutano wa Injili ndani ya eneo ya Luvungi, aliweza kuwashukuru wananchi wa maeneo hayo kwa kuunga mkono wazalendo na pia kuwahimiza kitu pekee ambacho kinafanya mpaka leo tuko hapa ni Mungu pekee ndiye amesababisha sisi kuweza kuzuia magaidi wa M23 kuzidi kusonga mbele. William Amuri Yakutumba ambaye pia ni muumini mzuri na anaamini katika uwepo wa nguvu za Kristo amewataka wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zaidi wale ambao wanaishi maeneo ya Kivu ya Kusini na kwa upekee wanaopatikana ndani ya pleni ya Ruzizi kuweza kuungana na wazalendo kwa lengo la kupigana na adui ambaye ni M23 anajaribu kuchukua nchi ya mababu zetu. Mengi na zaidi, huyu hapa William Amuri Yakutumba ndani ya Luvungi.
Katika matatizo ya nchi yetu tusiache Mungu kando. Tukimwacha kando, maana yake vile tutapoteza nchi yetu. Bwana atuhurumie sana, sababu wengi miongoni mwetu hawajue hile na hawajue uwezo wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu ikiwa tunashiriki neno la Mungu na kuogopa neno la Mungu na kutembelea sambamba na neno la Mungu, tujue kama Mungu ataponya hii nchi. Mungu atakuwa pamoja nasi na atabariki maombi yetu. Ndio maana ule Petro alisema katika kitabu kile ambacho katika kitabu cha Luka sura yake ya 5 na mstari wa 5, ukienda kusoma, Petro alisema, Bwana mkubwa, tulikesha usiku kutwa, hatukupata chochote, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Bwana asifiwe. Usema kwa neno lake basi Mungu ataponya nchi hii kutoka kabisa wasiwasi. Ikiwa na Mungu ndani yako, useme Mungu ataponya nchi hii. Rudilia kwa neno hii, Mungu ataponya nchi hii kwa uwezo wake, shamba lake. Amina.
Naam, kutokana na ujio wa magaidi wa M23 maeneo ya Bushwira, kituo cha afya cha kimbiwa na wagonjwa pia na waganga wote wameondoka, hivyo kuacha wagonjwa wakiwa wanakosa hata msaada wa dawa za paracetamol. Mmoja kati ya wanaharakati ndani ya maeneo hayo ameweza kuitaka Baraka1 TV kutoa habari hizi na kutaka jamii ya kimataifa pamoja na serikali kufanya ima kuweza kudhibiti magaidi wa M23 ili kuwapa nafasi wagonjwa katika maeneo hayo kupata matibabu. Kituo hicho kimekimbiwa na waganga na sasa hivi hatujui kama tutaishi namna gani. Je, serikali kweli itakuwa imeuza nchi hii? Basi watuambie ukweli ili tujue ni nini ambacho kinaendelea, amesema mmoja kati ya wanaharakati kutoka maeneo hayo. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka maeneo hayo ya Bushwira.
Shukrani kwenu nyinyi wote. Hapa sai ni mu groupement ya Bushwira sous village ya Chitungano, centre de sante. Wanganga wamekimbia, wagonjwa wamehama kupitia situation yenye iko kule, iko tres confuse na iko un peu complique kupitia ba FC M23 wamejipanga mu territoire ya Kabare, mafasi zote wamejenga makije, lakini kwa sasa situation tres complique, wa ndugu wasikilizaji, na hatujui batu benye biko mu territoire ya Kabare pataendelea kuishi namna gani. Tunaomba gouvernement provinciale na gouvernement nationale waseme kama watu wenye kupatikana mu province ya Sud Kivu kama walishaka kuuzishiwa wala kukuwa abando na province provinciale na province nationale, tujue tu kama eske mulishaka kutuacha ku mikono ya FC M23. Wandugu wasikilizaji na wandugu wapendwa wa Kristo, shie tunakuja kukujiacha ku mikono yenu na kuacha doléance.
Tunawalilia
Nyinyi watu wa gouvernement provincial na gouvernement national, tujue tu kama gouvernement ilishaka tuuzisha wala ilishaka tuabandonner, tujue kama shi peke tutajipigania wala tujue tu kama tulishaka uzishiwa.
tu ne
Territoire ya Kabare kwa sai habana mama habana baba, bako abandonnés na banauliza sai mgonjwa, hakuna mgonjwa mwenyiko na nafasi kwa sai, hakuna mwenyi anajua kwa leo akigonjwa nani atamshurulikia. Banganga balikimbia Chitungano, banganga bameacha hospitali wala centre de santé wazi. Centre de santé haina mutu kwa sai wa kusema kama anaweza angaikia wa maternité wala mgonjwa yoyote wa malaria mwenye anaweza fika kwa sai.
Tai
Tunajiadresser kwa chef de l'État, tunajiadresser kwa ministre wa santé wala kwa ministre provincial atupatie wazo wala atusaidie kukitu yote, atuambie kama tulishakuwa abandonnés. Ingine yote tuiache kumikono ya Mungu porque tuendelee kujua tu kama shie batu ya Sud Kivu wala batu ya Est ya pays tulishakuwa abandonnés wala tulishaka uzishiwa wala batupatie nani wazo yenye bako nayo baliwezaka kufanya convention gani.
Na mnasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dieudonné Butoto, Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Unafuata pia matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini na kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Luvungi na maeneo ya Kabare, moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Kinshasa ambako ili kupata amani ya kudumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inabidi kuwaondoa makamanda 100 wa Kinyarwanda wanapatikana ndani ya jeshi la FARDC.
545.
Ili kuweza kupata amani ya kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni lazima kuanza mizizi ya kuondoa wanajeshi wote wa asili ya Kinyarwanda ambao wanapatikana ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Majeshi wengi makamanda wanaokuwa na asili ya Kinyarwanda walijikuta ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuweza kuingizwa ndani ya jeshi hilo kutokana na makubaliano ya Sun City, makubaliano ya Pretoria. Makamanda wenye asili ya Kinyarwanda wanajikuta wamepatikana ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kuweza kuleta mtafaruku. Ndo hicho kinasababisha kuvujika kwa siri nyingi za jeshi na pia mipango ya kijeshi ikiwa inapelekwa nchini Rwanda.
Mkubwa.
Wanaharakati wanataka ili kuweza kupata amani ya kudumu, cha kwanza ni kuwaondoa wanajeshi wote wenye asili ya Kinyarwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hilo ndiyo jambo pekee ambalo litasababisha amani ya kudumu iweze kupatikana. Mengi na zaidi.
Vous enlevez les 545 officiers tutsis rwandais des FARDC, il n'y a plus de crise. Voilà la solution. Pas l'élection, pas les concertations, le dialogue. On en a eu combien de dialogues? J'en ai compté 54 qui n'ont abouti à rien. Donc la MONUSCO et l'ONU et la communauté internationale admettraient pendant une seconde que la crise congolaise est de type ethnique, qu'il n'y a pas de Tutsis rwandais. Pour ceux qui connaissent un peu l'histoire, c'est une insulte. Il n'y a pas de Tutsis congolais, bon Dieu. Le Rwanda a été créé au XVIIe siècle avant la création de l'État indépendant du Congo. Et le Rwanda fut une colonie allemande. Les Allemands n'auraient jamais laissé le roi Léopold II s'emparer des populations Tutsis rwandais, n'est-ce pas? Donc, les Tutsis sont au Rwanda, qu'ils rentrent au Rwanda. Qu'il y ait des Tutsis de nationalité congolaise, oui, mais des Tutsis rwandais, des Tutsis congolais, il n'y en a pas parce que les Tutsis n'ont pas de terre au Congo.
Il n'y a pas de terre appartenant aux Tutsis sur le territoire congolais. De même qu'il y a des Congolais qui habitent en Belgique, il y a des Baluba, des Bayansi, des Batetela qui vivent en Belgique, mais il n'y a pas de Batetela belges, il n'y a pas de Baluba belges, parce que nous n'avons pas de terre ici, nous n'avons que la nationalité. Qu'il y ait des Tutsis qui ont acquis la nationalité congolaise, d'accord, mais ils n'ont pas de terre ancestrale. Nous avons la liste, qui se trouve ici d'ailleurs au musée de Tervuren, de toutes les ethnies bantoues qui ont cédé leur terre au roi Léopold II pour constituer l'État indépendant du Congo. Parce que l'État indépendant du Congo, l'EIC, contrairement aux autres pays africains, a été créé par fusion de terres, par addition de terres, appartenant à une quinzaine de royaumes et d'empires et à quelques centaines de communautés traditionnelles africaines bantoues. Alors que les autres États africains, les autres colonies africaines ont été créés par division. Nous, c'est par fusion, par addition des terres. Et quand vous regardez les gens dont on a additionné les terres, il n'y a pas de terre de Bami Tutsi Rwandais. Il n'y en a pas. Et donc, ceux qui prétendent, les gens qui écrivent ici dans les médias, une consoeur journaliste du soir qui parlait de Banyamulenge et des Tutsis congolais. Mais c'est du n'importe quoi.
Madame Crossman.
Je ne cite pas de nom, c'est même pas elle d'ailleurs. Il y en a même une qui est beaucoup plus âgée qu'elle, qui raconte n'importe quoi sur...
Je vois qui
Oui, bien sûr. Donc, il n'y a pas de Tutsis congolais. De même qu'il n'y a pas de Batetela belge. Donc, la guerre du Congo vient du fait que les Tutsis veulent créer au Congo, au dépens du territoire congolais, un Tutsiland, un foyer national Tutsi, où ils vivraient en population majoritaire, où ils ne seraient plus exposés à un risque de génocide. Et ce territoire, ils veulent le prendre où? Au Kivu. C'est pour ça que le Kivu n'a pas été impliqué dans la réforme administrative. Toutes les autres provinces ont été découpées, sauf le Kivu. Et puis on nomme qui? On nomme Azarias Ruberwa, un Tutsi rwandais, comme ministre de la décentralisation. Tiens, tiens, tiens. Mais ça se voit comme le nez au milieu de la figure. Il y a un plan rampant de balkanisation du Congo et de la création du Tutsiland. Et ce qui s'est passé au Kivu, où on a massacré les chefs coutumiers, c'est ce à quoi on assiste aujourd'hui avec les Kamwina Nsapu, c'est le même scénario. Donc la crise congolaise est de type ethnique. Et le reconnaître, ce n'est pas faire preuve de tribalisme, c'est en finir une bonne fois pour toutes avec le mensonge et l'hypocrisie. Qu'on admette qu'il n'y a pas de Tutsis congolais, que les Tutsis du Congo, et notamment ceux de l'armée en particulier, les 545 officiers, rentrent chez eux au Rwanda et il n'y a plus de crise au Congo.
Utafahamu tu kwamba wanajeshi hao wa kiasili ya Kinyarwanda walijikuta ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya matukio yaliyofanyika mwaka 1996 wakati wa AFDL iliongozwa naye Mzee Laurent Desire Kabila walipokuja kumwondoa Mobutu madarakani, huku wakiwa wanasindikizwa na majeshi ya Rwanda, Uganda, Ethiopia, Eritrea, Somalia, Sudan pamoja na nchi zingine. Na baadaye pia magaidi hao wakajigeuza kuwa ndani ya RCD Goma, RCD Kamele pamoja na makundi mengine. Na baadaye pia makundi hayo hayo yakatengeneza pia na kutengeneza kundi la CNDP, baadaye kundi la M23, na wote hao wakiwa ni Wanyarwanda ambao wanatokea kwa asili ya Rwanda na hivyo kuingizwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakijifanya kuwa ni Wanyamulenge. Kitendo hicho ndicho kimesababisha mpaka sasa hivi kukuta ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukiwa kumejaa idadi kubwa ya makamanda wenye asili ya Rwanda. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Namna huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengine tukutanane saa 4 za asubuhi, pia saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 na bila kusahau saa 4 za usiku. Chao chao.